Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram wal izzati allati la tudam wassalatu wassalamu ala khairi imami wa miski al-khitam sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin khairil anam wa ala alihi al-kiram wa sahabatihi al-a'immati al-a'lam ومن تبعه بإحسان ما تعاقب النور والظلام. أما بعد, pendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zilizoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika kipindi chetu cha leo tunahitimisha mlango wa 14 na insha Allah bitawfiqihi alkarim tutaingia katika mlango wa 15. Katika hii hadithi ya mwisho katika mlango huu unaoitwa al-iktisad fil ibada, kufanya ibada katika kiwango cha wastani, tunasoma hadithi ya 152 kwenye kitabu hiki ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango wa al-iktisad fil ibada. Qala al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala anhu rahmatullahi ta'ala alayhi wa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala bainama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yakhtubu idha huwa birajulin qaimin fasala anhu faqalu Abu Israil nadhara an yaquma fi ash-shamsi wala yaq'ud wala yastadhil wala yatakallam wa yasumu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muruhu falyatakallam waliyastadhil waliyaq'ud waliyutimma sawmahu, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii inahusiana na bedui mmoja anayetambulika kwa jina la Abu Israil. Abu Israil huyu bwana alikuwa ni katika watu ambao wamejaa matukio mengi na vibweka vingi sana. Abu Israil huyu kwanza infarada bikunyatihi, kunia hii ya kuitwa mtu Baba Israil, hakukuwa na Mwarabu yoyote aliyejipa jina hili, yani hapakuwa na Mwarabu aliyemwita mtoto wake Israil. Kwa hiyo akawa yeye ni Mwarabu pekee ambaye anajulikana kwa jina hili la Baba Israil. Hiki ni kituko chake cha kwanza. Lakini huyu bwana jina lake anaitwa Yusayir, na wengine wanasema jina lake anaitwa Kaisar. Bwana huyu wanachuoni wamekhtalifiana. Wapo waliosema kwamba huyu bwana sio Mwarabu wa Kikureishi, yani sio ni katika watu wa Makka, bali bwana huyu ni katika ni mabedui wa nchi ya Yemen, ni katika mabedui wa Yemen. Na waliosema maneno haya wanasema annahu huwa al-a'rabiyu alladhi bala fi masjidi nabawi sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana ndiye ambaye alikojoa katika msikiti wa Mtume. Lakini Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu cha Fath al-Bari akasema anna Aba Israil kana Quraishiyan Amiriyan, Abu Israil alikuwa ni Mquraish aliyetoka katika kabila la Banu Amir, ni Mquraish aliyetoka katika kabila la Banu Amir, na kwamba yeye radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah ni kweli alikuwa ni katika watu ambao wamepwekeka katika kunia hiyo ya Banu Israil. Hakuna Abu Israil, hakuna Mwarabu mwingine ambaye alijiita kwa mfano wa jina la namna hiyo. Huyu bwana aliweka ahadi, na ahadi yake ilikuwa ni hayo tutakayoyaona katika hadithi. Hadithi hii inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, zama alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yakhtub, akihutubia, akitoa khutba, idha huwa birajulin qa'imin, ghafla akamuona mtu amesimama. Fa idha huwa birajulin qa'im, ghafla akaona mtu amesimama, ghafla akaona mtu amesimama. Fasaala anhu, Bwana Mtume akamuuliza kuhusiana na mtu huyo, ni nani yule aliyesimama pale nje? Qalu, masahaba wakasema kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba huyo bwana nadhara an yaquma fi shamsi, ameweka nadhiri kwamba atasimama juani tu yeye, kanadhiri kwamba yeye atasimama juani tu, wala yaqud, na kamwe hatokaa kitako. Yeye nadhiri yake ni hiyo, kwamba naweka nadhiri leo mimi nitakaa juani kuanzia alfajiri mpaka usiku, na tena nitasimama tu, hamna hata kukaa kitako. Wala yastadhil, na wala hatoenda kukaa kivulini, ni juani hapo hapo tu, hamna kukaa kitako, yeye amesimama, na wala hatokitafuta kivuli kwa ajili ya kwenda kupumzika kamwe. Wala yatakallam, lakini pia ameweka nadhiri hatozungumza na mtu. Leo ni siku yake ya kunyamaza kimya tu. Alipoambiwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule bwana ndiyo aliyoyasema hayo aliyoyasema, na pale alipo juani, ewe Mtume, yule bwana anatekeleza amri yake, nadhiri yake anaitekeleza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo, qala, akasema muruhu falyatakallam, kamwamrisheni azungumze. Nadhiri gani hizo? Hamna mtu nadhiri kuweka nadhiri ya kwamba hutoongea na mtu. Muruhu falyatakallam, kamwamrisheni azungumze. Waliyastadhil, na mwamrisheni atoke pale juani akakae kivulini. Waliyaqud, na aende akakae kitako, wala siendelee kusimama. Walyutimma saumahu, na atimize saumu yake. Katika hayo mambo aliyowekea nadhiri, nadhiri ya kwamba atakaa juani ivunjwe, nadhiri kwamba hatokaa kivulini ivunjwe, nadhiri kwamba atasimama tu wala hatokaa kitako ivunjwe. Ibaki nadhiri moja tu ya saumu, hii aendelee nayo, lakini hizi nyingine zote aachane nazo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam Bukhari rahmatullahi taala alayhi. Katika haya ambayo ameyawekea nadhiri huyu bedui, katika haya ambayo ameyawekea nadhiri huyu bedui kwamba atakaa atasimama katikati ya jua na kwamba hatokaa chini tena wala hatotafuta kivuli. Hadithi haya maneno wanachuoni wakayasema kwamba ahadi alizoziweka zote Bwana Mtume ameshazipinga. Ikiwa mtu ataweka nadhiri kwamba hatozungumza, Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza nadhiri ya namna hiyo, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, anna nabiya sallallahu alaihi wasallama naha ani samti yaumin ila layl, amekataza mtu kuweka ahadi au nadhiri ya kunyamaza kimya mchana wote mpaka usiku. Ili Bwana Mtume amelikataza, haliruhusiki, haifai. Au mtu ameweka nadhiri yoyote ya kujiadhibu, hili pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amelipinga na amelikataza, halifai. Al-Imamu Malik rahmatullahi taala alaihi alipoitazama hii hadithi akasema katika sherhe yake, lam yablughni annahu sallallahu alayhi wasallam amara bilkafarati, haikunifikia taarifa wala haikunifikia habari wala hadithi yoyote kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amarahu bilkafara, alimwamrisha mtu yule kutoa kafara katika nadhiri aliyoivunja katika haya mambo ya haramu. Nadhiri aliyoweka kwamba atakaa juani au hatokaa kivulini au hatoketi kitako. Nadhiri hii Bwana Mtume alipoamrisha zivunjwe, hakuna hadithi yoyote inayoonesha kwamba Mtume alimwamrisha yule mtu baadaye atoe kafara kwa kuvunja nadhiri yake hiyo. Akasema Al-Imam Malik, wa yu'khadhu min hadha alhadith annahu man nadhara ala ma'siyatin au amrin manhiyin anhu annahu la yu'maru bilkafara bal yunha anhu, kwamba mtu yeyote atakayeweka nadhiri katika jambo la maasi, yeyote atakayeweka nadhiri katika jambo la maasi, kwamba mtu huyo hatolazimika kutoa kafara, hatolazimika kutoa kafara katika lile jambo alilowekea nadhiri endapo au pindipo atakapolivunja. Lakini kinachofanyika ni kukatazwa tu kile alichokiwekea nadhiri, na wala hatakiwi kulipa kafara ya aina yoyote. Haya ni katika